Hausemi mbona kwanza njoo mama.
Ah, niambie ulikuwa wapi? Umetoka siku umeacha nini?
Njoo, sumepika, sumepika.
Hamna, siku umeacha nini? Wewe unataka unatana mimi wewe. Ete, nasema wewe unatana mimi.
Sumepika mama, sumepika. Mama, sumepika, eh?
Nyumbani mama amemuachia buku, kishto beba umemnunulia kuku, ukirudi nyumbani mikono mitupu, tena kurudi kwako ni usiku. Ah, inaniuma nasema, sinyamazi hata uninunulie nyama, nikitoka naenda kumwambia mama.
Akununulie nani nyama? Utakula dagaa. Ah, usifanye hivyo.
Nasema, nasema,
Usifanye hivyo mwanangu.
nasema, nasema.
Wewe mtoto wa kiume bwana. Doko, doko, doko nini? Shetani.
Vipa, ndio nipige au mke wangu?
Jamani, wadau,
Sielewi mimi.
Eh?
Ya leo ni leo, kesho mimi siyafahamu.
Ah.
Mimi sikufahamu kama wanaume huwa wanapigwa hivi, kumbe
Jamani, msaada.
Anakera huyu.
wewe na wewe huna pa kwenda kusemea, hufahamu pa kwenda kusemea, hufahamu
Ah, naona sasa
Marufuku.
kama siku hizi kuna dawati la jinsia, hufahamu.
Marufuku huo mdomo wako.
Na wanaume wamekuwa kinyamaza kimya wakifa na tai shingoni. Jambo hili limekuwa likifanyika sana na wanaume wamekuwa wakifanya kwa siri kama hivyo ambavyo mnaona mwanaume hapa anapigwa na mke wake mpaka anatishiwa kwamba ole wako kaseme sehemu yoyote nitakumaliza na huu mwiko utabalika kuwa panga.
Ndio.
Hakika ndio maana wanaume wanachukua maamuzi magumu.
Na tunateseka kweli kweli sisi wanaume.
Kwa nini? Kwa
Kinachosababisha mwanaume kufa haraka, wakati mwanaume anarudi hana chochote, anarudi na stress kichwani. Mwanamke anashindwa kumsaidia mwanaume, akirudi anamuona mwanaume labda hana chochote, basi akae naye amsikilize, ampe nafasi ya kujieleza, ajue maisha. Unajua sisi wanaume tunaenda kutafuta, tunakutana na mambo mengi mitaani, njiani, vikwazo vingi. Kwa hiyo inapotokea nafasi, mwanamke inabidi uniliwaze, uniulize kwamba kwa nini leo umekosa hiki, na mimi nikuambie kwamba bwana, kama hivyo unavyosikia, mwanaume ameenda kufanya kibarua, amerudi, lakini bosi wake kamwambia bwana, utapata pesa kesho. Mwanamke anashindwa kumuelewa, anakwambia leo umeniachia nini? Kumbe mwanaume alienda kupambana, kisa bosi ameshindwa kumpa fedha.
Kumpa fedha na unafika na wengi unakuta baadhi yao wamefunga kabisa ndoa za kanisani, wengine msikitini, umeelewa, wengine kabisa serikalini, lakini ndio hivyo wanadundwa, wanashindwa pa kwenda kusemea.
Tunakufa na tai zetu za kanisani, za msikitini, ndio. Tunapigwa wanaume tu.